Habari zenu mabibi na mabwana, kwa majina yangu naitwa Emmanuel. Ninapenda kushare na wale wakulima, watu ambao wanapenda labda nionyeshe kidogo, kuna ngogwe hapa, alafu kuna kwenye bustani kabisa.
Ndio.
Yes. Sasa alafu nipo na maji kama haya yanavyoonekana. Kuna jambo la msingi sana ambalo ninapenda kuwashirikisha wale wa sasa watu ambao wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji ni suluhisho la kilimo cha uhakika ambapo unaweza kufanya ukaona manufaa zaidi kuliko kutegemea mvua tu.
Ndio. Ndio.
Ingawa kama unalima kipindi cha mvua, unalima pia na kipindi cha kiangazi. Ingawa kuna baadhi ya watu wana sehemu ambayo ina maji machache au hamna maji kabisa, lakini kwa wale ambao wanafanya kilimo cha umwagiliaji, nina uhakika kabisa wanafanya shughuli
Ningependa nikuulize swali linalohusiana na umwagiliaji.
kwa wanapenda kufanya kilimo na wana kilimo cha umwagiliaji na wako kwenye maeneo ambayo yana maji ya kutosha. Sasa mimi kuna mfumo ambao ninautumia katika kumwagilia vitu vyangu. Nimefunga water pump ambayo ni submersible pump ya DC volt 12, ninatumia pia na betri alafu na pipe. Mara ya kwanza nilikuwa natumia robo 3 inch, lakini sasa hivi nimechukua inchi 1 ambayo kidogo inapeleka maji mengi.
Ningependa kujua ubora wake upoje kwenye umwagiliaji.
Sasa betri ambayo ninaitumia ni N26 ambayo kiuhalisia inafanya kazi ikiwa imejaa vizuri inafanya kazi, ukichajisha inafanya kazi masaa 6. Sasa ukiwa na betri kama unafanya kazi full time, unaweza ukaamua kufunga ukawa na betri mbili ambazo zote ukizichajisha afu unaziwekea, kama unaweza ukatumia panel au unazitumia zenyewe zikiwa ziko full, unaweza kuona utafanya kazi kwa masaa mangapi, inategemea na eneo lako. Kama moja inafanya kazi masaa 6, ina maana mbili zinafanya kazi masaa 12. Sasa ni wewe, gharama yake sio kubwa sana. Kwa hiyo siku nyingine nitakuja kuwaonyesha hivyo vifaa ninavyovitumia, ingawa kwa leo nionyeshe hiyo just you can see here. Hii hapa. Do you see? Hii ni pump. Imeandikwa kabisa DC. Hii hapa imeandikwa DC solar pump, inaonyesha kabisa na hizo nani zake.
Ningependa tujue na ubora wake upoje yani kwenye.
Ni kadogo lakini kana nguvu kubwa. Okay, so na tuendelea kujuzana zaidi, usiache kushare na kusubscribe. So tunapokuwa na knowledge tuna share pamoja. Together we can make a revolution.